Sio mbora wenu yule mwenye kuacha dunia yake kwa ajili ya akhira yake, wala akhiratahu liduniyahu, wala mwenye kuacha akhira yake kwa ajili ya dunia yake, hata yusiba minhuma jamian, mpaka avipate vyote. Fa inna dunya balaghun ila al-akhira, hakika dunia ndiyo kifikisho cha akhira. Wala takunu kallan ala nnas, na msiwe ni wavivu juu ya watu. Hadithi ameipokea Ibn Asakir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sio mbora wenu mwenye kuacha dunia yake kwa ajili ya akhira yake. Yaani eti saa zote yuko msikitini tu, hana haja ya dunia kabisa. Kijumba chake mwenyewe cha makuti basi kinavuja hapo juu yake, ameweka turubai kwenye kitanda chake ili asipatwe na mvua na jua. Basi kanguo ndo hako hako kamoja tu, hana hata kijiguo cha kubadili, akifua anakaa pembeni anaisubiria. Kimbembe sasa ni wakati wa mvua. Sasa mwisho wake inafikia nguo umeifua, swala imefika, nguo haijakauka, wasubiri jua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha hivyo. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume akasema, i'mal liduniyaka kaannaka mukhalladun abada, fanya wewe kazi kwa ajili ya dunia yako kana kwamba utakufa, utaishi milele. Yaani hata mtu akikukuta wewe unafanya kazi hivi, unajenga jenga hata nyumba ya mawe jiwe moja hivi, mpaka mtu anakuza wewe mji wote mpaka utakuja kuchakani leo. Mwambia ndiyo, watakuja kurithi na wanangu. Kwa ukifanya amali ya dunia, ufanya amali kana kwamba utaishi. Lakini kwenye jambo la akhera akasema waamal li akhiratika, fanya mambo, fanya kwa ajili ya akhera yako, kaannaka tamutu ghada, kana kwamba unakufa kesho. Akikukuta mtu unafanya harakati za dini, basi unafanya harakati kana kwamba unakufa kesho. Kwa hivyo sio mbora kabisa anayeshughulika na akhera tu, kwa sababu hiyo zitampita haki nyingi na atakuja kusababisha majanga mengi. Huko atahitajika uoe na unatakiwa uzae, ukizaa watoto wanatakiwa wasomeshwe. Watakuja kusoma nini hawa? Utakuja kulipa fizi na kitu gani wewe? Mke huyo ana mambo yake yanahitajika. Kuna mambo manne ya wajibu. Mwanamke atakuwa alishwe, unakuja kumpa chakula gani wewe? Wewe unataka kumvishwa, utamvisha kitu gani? Alale mahali pazuri panapolingana na heshima yake. Haya ataka kuandaa dunia lazima kidogo. Lakini kuna mtu kazi yake ni dunia tu, hana habari na Mungu. Huyu naye si mbora naye. Saa zote mimi bwana dunia bwana, nikifikiri mambo ya nini? Saa zote simu yake iko kwenye sikio, anakimbizana na madili na maishu, hapati hata fursa ya kufanya ibada. Huyu naye sio mbora. Bana mimi nikisikiza maisha bwana, mimi silali bwana, mimi nikifikiria na nini. Hapana, lazima kuwe kuna wakati unaachia shughuli zako kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio wewe wakati wa swala uko juu, uko wagonga bati, Ijumaa inapita mtu anafanya ishu. Hapana, lazima mambo yaende kati kwa kati.